Tulia.
Wewe.
Anko tulia. Anko tulia. Eh, Anko tulia.
Unajua kuna ujinga sana. Wewe.
Anko iza, anko iza, anko iza. Pole.
Uko na ujinga sana.
Hapana anko.
Wewe nyamaza hapa.
Sawa.
Kwanza wewe nakupeleka ndani.
Ah, wapi Mtoto wa brother.
Leo nakupeleka ndani kwa polisi. Unaenda kuozea ndani ya bwana yako mgani?
Si Adede. Ama Mm.
Adede. Adede alitoka hapa kutoka alikaa ng'ambo miaka ngapi?
5 years.
5 years.
Years.
Mimba inakuwa ya aje yake?
Na si aliniacha na mimba na si ndio hii. Ama
4 years.
Ama mlikuwa mnataka nini?
Hapa kuna mchezo hapa.
Hapa kuna mchezo anko.
Eh?
Anko hapa pia kuna mchezo hapa.
Uko na mimba for 5 years?
Shida yako ni mimba ama mto, mimba ni yako ama ni yangu?
Ni yako.
Na maswali mingi ni ya nini?
Adede alinitaka nimsaidie.
Inamaanisha wewe ndio ulituma goons. Ulituma hao magoons na ni ndugu ya brother yake waende attack bwana yako.
Ukiniangalia tu hivi nakaa goons.
Eh?
Do I look like?
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK in the garden, sio mambo ya building hapa tena. So watu wangu, niko na mtu hapa hivi, nataka msikize ni nani na anasema nini. Story ni ya nani? Mr. Adede kutoka wapi? Europa. Anyways, mambo vipi?
Poa poa sana.
Acha nikuwekee hii. Ya, uko fresh?
Niko fresh.
Nashukuru sana umefika. Mimi nilikuwa natarajia kuona Adede.
Adede.
Lakini wewe ndio umefika kwanza.
Oh.
Adede, tuanzie kwanza hapa. Adede yuko wapi labda?
Mimi ni anko ya Adede.
Wewe ni anko yake.
Nimetoka Mombasa.
Umetoka Mombasa.
Nilikuwa nimepigiwa simu.
Okay.
Kuna shida imekuwa hapa. Sasa nimekuja kusuluhisha hiyo shida.
Oh.
Ah.
Asante kwa kufika kwa sababu mimi pia nilikuwa hapo na nafikiri umeelezewa kila kitu. Maybe nitaguzia tu kidogo. Shida yenyewe iko ni huyu brother ya Adede. Alikuja, inasemekana sijui ameoa bibi ya ndugu yake. Sijui nini nini, akatutumia goons. Tulikuwa attacked jana usiku.
Jana.
Yeah, that's why ulipewa hiyo story ya kwamba we were attacked. Lakini sasa hawangeweza kutudhuru kwa sababu sisi tunakuwa na mtu ambaye anatulinda. So wakati nipigia Adede akaniambia hata kuja, anataka kushughulikia shughuli fulani na kutuma wewe, nikashindwa mbona anakuchagua wewe, mbona asitume mtu mwingine? Kwani wewe ni nani?
Sasa unajua mimi ndio mjomba wao.
Okay.
Na mimi ndio mpaka nisuluhishe hii maneno hii. Juu hao unajua bado ni watoto. Sasa amenituma nikuje niongee na huyu ndugu yake. Ndugu yake nasikia aliattack.
Alitoa attack sisi. Mimi pia nilikuwa hapo.
Ulikuwa hapo? Aliattack brother yake.
Yes, na nyundo.
Na nyundo mpaka akaumiza.
Alimuumiza kidogo.
Tena Nikasikia mara huu bibi ya Adede pia ako na mimba.
Hata mimi nimeona hiyo, hata fans wangu walikuwa wamesema ako na mimba.
Ako
Na hiyo mimba inasemekana ni ya huyu ndugu mdogo.
Huyu ndugu mdogo.
Huyu Pato, kwani huyu Pato wenu ni jogoo?
Sasa nimekuja kujua, nimekuja kuangalia kutafuta ukweli mahali kama ni yake ama hiyo mimba ni ya Adede.
Unajua yuko almost kufika hapa juu. Everybody is coming actually. Na from a distance I can see ule si ndio ule wife yake ndio anakuja. Na this is why nakwambia hawa watu sijui tutasema aje, lakini there is a problem. Kwa sababu hata mimi nikimwangalia kuna venye ni kama anatucheza. It's good ndio amefika, wewe utadili na yetu.
Oh. Habari yako? Ah. Mimi
Mambo?
Poa sana.
Oh, unanisalimia pole. Uko poa?
Uko poa.
Songa hivi kidogo. Asante kwa kufika.
Nashukuru.
Uko sawa?
Kabisa.
Ako wapi mtoto?
Ako home.
Ako home. Mbona hujakuja na yeye?
Si lazima nitembee naye kila mahali.
Sio lazima utembee naye kila mahali. Unajua huyu?
Hapana.
Uwanja ni wako.
Unijui?
Naye sijai kuona.
Hujai niona? Oh. Sasa mimi ndio anko ya Adede.
Ati anko tu?
Anko ya Adede.
Bwana yako.
Bwana yako.
Bwanangu.
Sasa nimekuja kuwatembelea kiasi. Nilipigiwa simu nikaambiwa kuna shida inaendelea hapa.
Okay.
Nimekuja kusuluhisha hiyo shida.
Shida gani? Shida gani?
Shida.
Na tena nani amekutuma?
Wewe sitaki kujua nani amenituma. Wewe bora tu ujue mimi ni anko. Anko ya Adede.
Okay.
Ah. Bora tu ujue mimi ni anko ya Adede.
Na mbona hajai niambia ako na uncle?
Hivi nikuulize. Before uulize anko maswali. Mbona ukatuma goons watu attack sisi? Niko sure wewe ndio uliwatuma.
Mimi?
Mwenye ulitoka naye airport ambaye ni brother na nini ndio huyu anakuja. Walikuwa hapo wakitu attack kwa nini?
Ukiniangalia tu hivi nakaa tu kwa goons.
Mambo.
Poa.
Poa.
Niko poa kabisa.
Uncle.
Ni aje?
Poa uncle.
Wewe nimesikia mambo yako sana. Nimesikia mambo yako ndio imenileta hapa, imenitoa Mombasa.
Uncle, mimi sina mambo.
Eh?
Mimi sina mambo.
Unaweza tuma aje goons kwa brother yako, waumize brother yako?
Na yeye pia alikuwa hapo.
Eh?
One of the goons ni yeye.
Na mimi sikuwa.
Eti hukuwa?
Sikuwa.
Ulikuwa hapo, si inasemekana ulikuwa hapo.
Ah, lakini uncle, brother atatokaje huko majana kuja, eh? Ana kakitu.
Ana kakitu aje?
Kakitu. Ai.
Wewe huyu kijana anaongea aje? Wewe kwanza kaa chini kwanza.
Uncle.
Kaa chini. Unaongea aje?
Ah, uncle, mimi sina mambo.
Eh?
Sina mambo.
Ana kakitu aje?
Ah, unajua bado ni brother yangu.
Eh.
Bado ni brother yangu.
Unajua tuliwa prank eti hatuna bags airport. Walikuja na huyu wife yake. Badala ya kumpokea wanataka bags. Tulificha bags. So wanakuja kutuattack wakitafuta bags.
Sasa uncle, mtoto tokaje huko majuna na hadi bag. Amechafuka, ana hadi nguo.
Sasa
nguo imeraruka, na ni brother yangu mkubwa. Ana alikuwa ameenda kufanya nini huko majuu?
Ah, wewe unajuaje hakuwa na kitu? Si ungengoja kwanza muongee kwanza. Unaweza attack brother yako aje?
Ah, uncle, hiyo sipo hai.
Alafu inasemekana huyu bibi ya brother yako kuna venye umempea mimba.
Mimi?
Ah.
Hey.
Eh? Ni ukweli?
Hapana, mimba si yake.
Mimba ni ya nani?
Ni ya nani?
Bwanangu.
Ni ya bwana yako mgani?
Si yeye, Adede. Ama?
Adede.
Mm.
Adede alitoka hapa kutoka alikaa ng'ambo miaka ngapi?
5 years.
5 years.
Years.
Mimba inakuwa ya aje yake?
Na si aliniacha na mimba na si ndio hii ama
4 years.
Ama mlikuwa mnataka nini?
Hapa kuna mchezo hapa.
Hapa kuna mchezo wangu.
Eh?
Hapa uncle, hapa pia kuna mchezo hapa.
Uko na mimba for 5 years.
Shida yako ni mimba ama mto, mimba ni yako ama ni yangu?
Ni yako.
Na maswali mingi ni ya nini?
Adede alinitafuta nimsaidie.
Inamaanisha wewe ndio ulituma goons. Ulituma hao magoons na ni ndugu ya brother yake waende attack.
Ukiniangalia tu hivi nakaa goons.
Eh?
Do I look like?
Kwa nini hukushtua wakati
Na mimba ni ya nani?
Mimba we mzee, mimba ni yako ama ni yangu? Inakusumbua nini?
Si ya bwana yako?
Umebeba ama ni mimi?
Anko, maswali zingine acha anko. Maswali zingine acha.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe nyamaza wewe. Wewe unajua bado ni mtoto sana.
Sawa anko.
Eh?
Ungempea
Ball yangu si yako. Mko na kelele mingi.
Wewe. Wewe.
Anko tulia. Anko tulia. Eh, anko tulia.
Unajua kuna jenga sana. Wewe.
Anko hiza, anko hiza, anko hiza. Pole.
Uko na ujinga sana.
Hapana anko.
Wewe nyamaza hapa.
Sawa.
Kwanza wewe nakupeleka ndani.
Ah, wapi
Leo nakupeleka ndani kwa polisi. Unaenda kuozea ndani. Unaweza attack brother yako aje, brother yako mkubwa.
Ah, ana kakitu aje.
Ana kakitu aje?
Ah, hiyo sipo anko.
Eh?
Ah, hiyo sipo anko.
Na alikuwa kazi ama alikuwa wapi?
Kazi Wewe unajuaje hakuwa na kitu?
Alikuwa kazi.
Si ungangoja kuja kwa nyumba kwanza ndio ujue. Sasa unaenda kumwattack airport.
Hata kama wanasema ati hakuwa na kakitu, so unamwattack juu hana kakitu ndio ifanyike nini?
Yeah.
Ukiniangalia tu hivi nakaa tu kwa
Ulienda na huyu.
Usimuulize hizo maswali.
Wewe.
Usimuulize hizo maswali.
Wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza.
Anakuja amesimama hivyo aje kaa kama post ya stima.
Uliacha afike kwa nyumba ukaona hana kitu.
No, shida ni hata yeye mwenyewe anakaa mtutu, hata sijui ametoka wapi, kaa chokora.
Ah, si ndio eh.
Yaani nia yenu ilikuwa mmalize.
Ai, pesa inabonga.
Ndio ubaki na ndugu yake.
Ai, pesa iko hai.
Nia yenu ilikuwa malize bwana yako ndio ubaki na ndugu yake.
Kwani ai hata ni bwana.
Eh? Eti ni bwana?
Eh.
Sio bwana?
Ai, wasaa ngapi?
Si nikasema yeye ndiye alikupea mimba hiyo miaka.
Hata nashangaa ni ya nini?
Wewe.
Hizo maswali.
Wewe nyamaza wewe.
Ai.
Eh? Wewe kimya.
Uko na kierere, mimba ni yangu si yenu. Ball ni yangu.
Ni ya nani?
Sawa.
Ni ya nani? Mimba ni ya nani?
Shida yako unataka kujua ni ya nani ndio ufanye?
Eh?
Utamulea.
Na mbona unataka bwana yako?
Shida si hivyo. Kwanza umetumwa na nani? Na umekuja kudu.
Kudu?
Eh.
Mimi ni anko ya Didi.
So
Sasa mpaka nikuje nijue nini ilifanyika.
Sasa unajua hainihusu.
Haikuhusu.
Juu hata unisaidii by the end of day. Sawa.
Oh, utajua ujue.
Anko,
Ati anko nini?
Utajua ujui nyinyi.
Anko nini? Anko nini?
Mtajua mjui.
Hey, mimi sikuogopi.
Nitawaweka ndani wote.
I care less.
Wote.
Okay.
Eh,
Anko, na anko na ukumbuke mimi ni brother, mimi ni mtoto wa brother yako mkubwa. Ai.
Wewe,
Eh, mukumbuke.
wewe utaona moto wewe.
Ai.
Utaona moto.
So tuseme, unajua before mteteane, najua nyinyi mmeoana. I can confirm to you. Hao watu walioana.
Walioana?
After kulingana vile wanateteana, they got married after brother yake mkubwa ameenda. You can't say uko na mimba ya 5 years. Kwani wewe ni ndovu?
Si ndio? Ai, ni yako.
Sio yangu.
Mimba gani mmewekwa 5 years? Mimba si 9 months.
Hata ikuwe ya 10 years ni yangu.
Anko, atulia, tulieni.
Eh?
Unaweza pata hadi una wachai huku nje, mimba inakaa. Sawa.
So yeye amefanyia uchawi mimba ikakaa.
Eti?
Hadi unaweza pata. Ai.
Mimba ni uchawi.
Ai.
Eh? Wewe. Wewe.
Ai, anko
Wewe utaona wewe. Utaona.
Umesema ati hajakuja na kitu ni sawa. Kuna ile pesa alikuwa anakutumia. Tunaitaka.
Mpeleke. Kwanza wewe umetoka wapi? Pesa ni ya bwanangu, si yako, si yenu.
Bwana yako mwenye unataka kumuua.
Bwana yako gani? Na unataka kumuua. Mmeungana na ndugu yake muue.
Hapana.
Ndio mbaki
Ati tuwe.
Ile nyundo ulikuwa umeshika kama si yetu
na yeye.
Uliniona ushainiona mahali nikiwa mtu?
tumelinda
Hapana.
Mimi ni muuaji.
Hapana. Lakini hakuna mtu anatoka majuu na do.
Utajua ujue.
Una
Siku hizi pesa ndo inabonga, sawa.
Na kama ana do.
Mwanaume mwenyewe anakuja ameparara, nguo zimeraruka.
Na kama ilikuwa alikuwa anakuprank utasema nini?
Ati alikuwa na plank, ana plank nani?
Wewe.
Hakuna, ai, prank haiwezi kuwa hivyo. Ai.
Miaka 5. 5.
Ndio nauliza, assuming ilikuwa anakuprank utasema nini?
I care less.
Careless.
Bora pesa.
Bora But sema alikuwa anakutumia pesa.
Pesa.
Kwani alikuwa afikiria tunakula? Ama alikuwa anataka nikae?
Wewe na nani? Alikuwa analisha wewe na ndugu yake.
Asitake kujua kwenye pesa ilikuwa inaenda ama alikuwa aliniacha nikule matambara ama matakataka ama.
Mbona unaongea na madharau wewe?
Mbona unaongea na madharau wewe? Eh?
Huyu ni kama baba
Hata unipee heshima.
Heshima ya kupeleka.
Ai.
Au unipee heshima na huyu kijana hivi.
Anko tulia, tulia anko. Ai. Ai. Kwanza hadi sijui umekuja kufanya nini.
Director wangu hapa
Ai.
Nini? We. Mimi naona mkienda ndani.
Sasa brother amekupigia simu ndio.
Wote nitaweka ndani.
Ah, sasa amekupigia simu ndio.
Tuogopi.
Ndio kuja ufanye.
Hata ndo nashangaa.
Si ndio nikuje na Wewe bado unaongea ujinga wewe.
Ai, anko ai.
Umekuja kufanya.
Wewe.
Anko acha. Anko. Anko kilio brother yangu mkubwa na ai anko. Anko.
Wewe.
Anko. Anko. Kumbuka mimi ni Anko, kumbuka.
Wewe, nitakumaliza wewe.
Kumbuka mimi mtoto brother yako mkubwa. Ukinifanya kitu mbaya jue.
Na wewe hiyo mimba pia uzae haraka tujue hiyo mimba ni ya nani.
Ai, mimba yangu inakusumbua nini?
Nataka kujua hiyo mimba. Tunaenda hospitali.
Mimi si bibi yako.
Daktari akuje.
Sawa, mi si bibi yako, mi si wife yako, mi si girlfriend yako.
Eh.
Sawa.
Utajua ujue. Nataka hiyo mimba uzae ndio tujue ni ya nani.
Yangu ni yangu. Ai, hata ikitake 10 years ni yangu.
Tutapima. Eh.
Sio lazima wazae.
Eh.
Si lazima.
Usimuende hivyo sana.
Ati
Ni yangu.
Usimuende hivyo sana. Ai.
Mbona kuna kiburi hivi?
Ah, mimi niko pande yake. Usimuende hivyo sana.
Eh. Mlipanga na yeye.
Hapana, kuna tumepanga.
Mlipanga na yeye mmalize brother yako.
Kuna.
Tena boy, kwani ni nini?
Ndio ubaki na huyu.
Kitu kidogo, kitu kidogo hapa mshinde mkipiga kelele na milipuko mingi hapa.
Oh.
Kitu kidogo.
Sawa nyinyi. Eh?
Miba ni nini hiyo? Mshinde mkipiga kelele hapa.
Ah, wasikwambia watu.
Ni yangu sawa.
Ni yako na tunataka kuzaa hiyo mimba.
Ai, ni yangu hata nikitake 10 years ni yangu sawa.
Ndio tupime. 10 years.
Hello.
Mimba gani ya 10 years?
Ai, ai.
Hata kama ni ya ndovu ni yangu, hata ikuwe ya anything ni yangu, si yako. Tembeza sawa. Rudi.
Ai, anko rudi ushago.
Chorea.
Anko ndo ushago.
Sawa.
Ai.
Rudi huko kwenyu Western.
Sawa.
Ukuje utupashe huku sasa.
Enda ukalime huko, ukalime mahindi huko.
Taki.
Sawa.
Enda kalime mahindi.
Eh.
Sawa.
Kalima.
Nyinyi.
Sawa.
Nyinyi.
Ile microphone yangu hata nyinyi muende mkulane.
Nyinyi.
Nyinyi ndio mnajua.
Nyinyi.
Ai, twende.
Inauma.
Inatuma. Endeni.
Inaumaje?
Endeni. Haya. Wewe umejionea mwenyewe. Nimefikiria wanaweza tulia, lakini dereva tuishi wanaongea na kiburi sana.
Ah, watu wako na kiburi. Wako na kiburi.
Kitu tutafanya, mimi nakuanga na mtu anaitwa daktari. Na kazi yake inakuanga ni mahali kuna shida yenye eleweki. Yeye anakuja ananyosha.
Ananyosha. Sasa huyu daktari ni anatibu ama ni daktari wa
Anatibu, anafanya kila kitu.
Oh.
Like everything. Hizo vitu zote daktari wangu anasema nini?
Everything.
Yeye kama kuna shida yoyote uko nayo, unamwambia tu daktari, mimi niko na hii na hii na hii. Atakuangalia, afanye. Nimemtumia picha yao.
Kuna zile za spiritual.
Hata kama ni spiritual, he can do them.
Oh.
So he is coming. Nimemtumia message, the next meeting tunakuwa nayo, tutakuwa na yeye.
Hii vitu anatuambia mimba ni ya 5 years, sijui nini nini, amekataa kusema kama huyo jamaa alikuwa anamtumia pesa ama nini. Kila kitu daktari ataiweka wazi.
Ataweka wazi.
Na it will be, I want you to be there.
Oh, sawa.
Si ndio?
Nitafurahia.
Sawa. Watu wangu nawapenda sana. So nipatia muda kidogo, daktari akifanya mambo yake akifika, tutapiga kwa video. Utakuwa hapo, you will see everything live.
Oh. Oh, sawa.
So watu wangu nawapenda sana. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video tukiwa na Daktari Mwanga. For now, bye bye, nawapenda sana. So wacha tutegee kidogo daktari akifika, alafu tutafanya video tuongee tuone vile inakuwa, si ndio? Sawa. Sawa, but hiyo hata sio shida, itashughulikiwa hiyo.